Utaratibu upo, nijulishe kwa maandishi. Mimi sijavamia hapa, mimi sio muhuni. Nimekuonyesha leseni la biashara.
Leseni nishakubali, nikakuuliza swali hujanijibu.
Nijulishe kwa maandishi. Mimi hapa sijui visa plot number kichwani mimi sina. Inawezekana kama mimi ni miliki ama si miliki, lakini nijulishe, nipewe nafasi ya kuitwa niulizwe.
Inawezekana, hem rudia sentensi.
Naweza kuwa ni miliki mimi ama pia naweza kuwa sio miliki. Lakini yote nikawa ni miliki ama nisiwe miliki.
Inawezekana, lakini kodi unachukua.
Na ninachukua, si utaratibu tunakubaliana. Na sidhani katika hawa tuliokubaliana kuna aliyekuja kulalamikia zaidi ya waliokuwa wafanyakazi wangu. Kuna tofauti kati ya wafanyakazi wangu waliosaidia kazi na watu ambao niliwapa vipande wafanye biashara. Ile eneo la biashara Gongo la Mboto, ukiwa na eneo liko wazi watu wanaona fursa. Kwa hiyo hawa niliwapa fursa wengine
Kwa eneo liko wazi, nani anaona fursa? Hawa wanaofanya biashara au wewe uliowapangisha?
hawa wanaofanya biashara hapa, hawa kuna wanaojitegemea, alafu mimi hapa nina mradi wangu binafsi. Kwa hiyo katika mradi wangu binafsi kuna watu waliona kuna fursa zao.
Ambao ni upi?
Ambao ni huyu anapiga chakula kwa hapa.
Ni mradi wako.
Ni mradi wake. Yeye ulikuwa ni huwa maegesho ya magari, ya bajaji, magari na bajaji.
Wewe mradi wako binafsi ni upi? Ndio maana nauliza swali moja fupi sana. Huo mradi wako unaufanyia kwenye ardhi ipi?
Ardhi hii unayoiona, ukiniuliza habari ya namba sasa hivi wewe mheshimiwa, siwezi kupa jibu. Ndilo ukiniuga kwa umeniandaa nije na nini na nini, inawezekana ningetafuta nikapata jibu. Lakini ukiniambia ghafla, hapana. Sasa mimi hapa nafanya biashara ya kuegesha magari.
Kwa sasa hapa hizi bajaji nani anakusanya ada ya upangaji?
Nakusanya mimi. Hakuna upangaji hapa mheshimiwa.
Ada ya kupaki.
Ya kupaki ndani nakusanya mimi.
Wewe mwenyewe kwa mkono wako.
Naam. Na vijana wangu. Na vijana wangu wapo.
Wao vijana wanakusanya wako wapi?
Ndio hapa shughuli. Wapo.
Vijana wanakusanya pesa ya bajaji.
Meneja wangu yupo huyo hapa, wapo.
Sogea hapa manager, na mwingine yuko wapi?
Huyo ndio meneja, waliobaki wasaidizi.
Swali ni waone.
Haya. Jamani timu yangu, naomba nisomee hapa. Naomba vijana wangu wote kaeni hapa. Sogeni, sogeni, sogeni. Vijana wangu wote kaeni hapa. Wote kaeni hapa, kaeni hapa. Kaeni hapa. Vijana wangu wote. Anajua yuko katika timu yangu asogee huko. Sogeni, wote sogeni huko. Kama yupo wa huko asogee huko. Sogeza, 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 sogeza.
Ngoja nipite na mimi pia nipo huku.
Hao ndio wakusanyaji mapato.
Na
Kusimamia usalama, wapo wakusanyaji mapato huku, watu wa usalama wapo kuangalia barabarani na vitu na kadhalika.
wapo wengi, wengine wapo huko eh.
Kwa wako na watu wa usalama.
Usalama ndani humu ndani mwangu.
Wako na watu wa usalama.
Lazima tuangalie, maana huwezi kuingiza mali ya mtu hujui kama itavunjwa kioo ama itasukumwa. Kwa watu wanaonisaidia kuangalia hii taa isimame hivi, isimame hivi.
Kwa na vijana wangapi?
Na vijana 24.
Vijana 24 wanafanya kazi hapa kusaidia kupanga, kusanya ada na usalama.
Kwa utaratibu maalum tuliopanga.
Kwa hiyo CD kazi ya usalama kwenye mtaa huu imemshinda.
Usalama huo ukita wa nje ni sawa sana nyumbani kwako mheshimiwa, kwamba huwezi kusema umeingia ndani kulala, uache mlango wazi, useme usije kufungia mlango. La. Inabidi uchoma mlango wako umefungwa ndio uingie kulala.
Kama nyumbani kwako.
Yes, kama nyumbani kwako. Na hapo sehemu yangu ipatia riski. Ndio maana
Sasa hapa si unasema una leseni, kwani nyumbani ndio na leseni?
yes, unajua tuna leseni za makazi ama hujui hiyo mheshimiwa?
Kwa hapo una leseni ya makazi.
Umeniuliza nyumbani kwangu.
Sasa leseni ya makazi hapa imeandikwa leseni, labda unisomee hapa juu.
Nimekujibu. Sikiliza mheshimiwa, umeniuliza nyumbani kwako unakuwa na leseni, kwa mimi nyumbani kwetu leseni zipo.
Zipo.
Sisi kwa leseni za makazi. Lakini hapa na leseni ya biashara, kule kuna makazi, kuna biashara.
Inafanana na hii. Kwa leseni ya makazi na leseni ya biashara zinafanana.
Zote ni leseni, tofauti ni kwa malengo. Hii kwa leseni ya biashara, leseni ya makazi, leseni ya udereva, zote ni leseni. Ila hili